Musangale khubacheni basangale. Bene dala musangale khubacheni basangale. Bene dala musangale khubacheni basangale. Bene dala musangale khubacheni basangale.
Tumetembelewa na mheshimiwa wetu Rogers Sultana Bwosi. Tumefurahia sana wamama, tumesikia vizuri. Ametuvalisha wamama, hao wamama wako na vikundi zao, wanafanya table bank, wanafanya merry go round, wamefuga makuku na mheshimiwa ameweza kuwainua katika hizo vikundi.
Nilipompoteza mume wangu, nimepitia changamoto sana. Kusomesha watoto, kuwalisha, kuwavalisha ilikuwa ngumu. Lakini nashukuru vile nimejiunga na kikundi, naona naelekea mzuri. Tunapata unga, tunapata hata mchele, maharakwe, watoto wanakula wanafurahia. Sasa maombi ndio tunahitaji tu, hii vikundi tuendelee mbele, tusaidie watoto wetu kwa sababu wameanza kupata wajukuu na kukaa na wajukuu ni ngumu. Naomba tu usaidizi wenyu ili Mungu atusaidie tulee hao watoto vyema.
Tumefurahia sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Bwana Boss amekuja kupost kwa kazi yetu ile tunafanya. Kwa vikundi yetu ametupost, hata ametufalisha. Tunamwombea safari njema na azidi kupost wa mama katika jina la Yesu Kristo. Tumefurahia zaidi, zaidi na zaidi.
Nimefika hapa Kaptech, mahali panaitwa Idunya, kusherekea Mashujaa Day na hawa wamama, kwa sababu hawa wamama ni watu wa muhimu sana katika jamii na kukuza jamii. Wako na vikundi vyao ambavyo zinaendeleza mambo yao ya kuwasaidia kiuchumi, na hapa tuko na vikundi viwili ambavyo tumekutana nao leo, na wanafanya vitu kama kufuga kuku, na nimekuja kuwatia moyo na kuwahimiza waendelee hivyo hivyo, tusaidiane ili tuinuane, kwa sababu ukiinua wamama unainua jamii. Na ningependa sana kuuliza pia serikali yetu tukufu isaidie hizi vikundi za wamama, kwa sababu msingi wa jamii ni wamama, msingi bora. Na wamama wakijiunga pamoja watasaidia watoto, watasaidia wazee, watasaidia kila mtu, na afya yetu itaboreka na nchi yetu itaboreka, kwa sababu hawa ndio mashujaa wenye tuko nao leo.
Mi nimefurahia, tumelala tukiota tu Bwosi, na ameingia, ni mtoto wetu, ni kijana wetu wa nguvu, na naona tunaenda mbali. Nimeshukuru, tumefurahia leo ametuinua, vibanda vyetu vitaendelea, alafu tutakula, tutakunywa. Mi nimefurahia aendelee mpaka akuwe kiongozi. Naona kiongozi anaweza, wamama anaweza, anatosha.
Sisi tuko na furaha kuu, maana hawa mama kujiunga waliona wenyewe hawajiwezi, wakaona wakae pamoja ili pengo likipatikana mahali tuingilie katika hiyo pengo, tuinuane, tungoje watoto wasome, watoto waende shule. Hata hawa mama kama mimi, kuna wengine hata hawana manyumba, wanalala nje, wananyeshewa. Wengine watoto hao wakienda shule hata hawana pesa hata kununulia mtoto kalamu ama uniform.
Kwa hivyo sisi tumeona mheshimiwa wetu vile amekuja, ametuboost, tumeshukuru. Tena vile tumempima tunaona anatosha. Hata tukienda hospitali wengine hapa hivi tunatamani hata tuwe na hiyo kadi ya NHIF, hatuna. Ama hata ukienda huko hata shilingi 50 ya kulipa hatuna. Kwa hivyo tumeona yeye ni tosha. Mimi ni memba naitwa Coleta Mhere.